Kwa sababu amempa bila mastahili yake. Mapadri tunapewa ili daraja ya upadri bila mastahili yetu. Ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu ambao anafanya kwetu. Anateua kati ya walio wengi ambao anawataka, na yeye mwenyewe kama tulivyosikia katika somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha nabii Yeremia, anasema kwamba kabla hujazaliwa nalikujua. Naomba wanakwaya mniimbie kidogo, kabla hujazaliwa katika tendo. Asanteni sana. Hayo ndiyo maneno yaliyotuongoza katika somo la kwanza, kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Yeremia kwamba kabla hujazaliwa, Mungu anakuwa anatujua tukiwa katika tumbo la mama, matumbo ya mama zetu, na anatutakasa. Ndivyo alivyomfanya padri wetu mpya, alimjua akamtakasa, na yeye akaamua kwamba atamfanya chombo cha kueneza injili yake. Na ndio maana katika hilo somo la kwanza vile vile anasema kwamba usiogope kusema kwamba mimi ni mdogo. Unatumwa katika mataifa ili uweze kuhubiri injili ya Bwana. Ndivyo padri wetu alivyotumwa na yeye aweze kuhubiri neno la Mungu. Basi kabla hatujaenda mbele zaidi, naomba walau tujaribu kutafakari kuhusiana na huu upadri. Tunachokisherehekea ni nini? Inabidi kwanza tukifahamu upadri ni nini. Huyo upadri ni mteule wa Mwenyezi Mungu aliyetiwa wakfu na kupelekwa na Mwenyezi Mungu ili aweze kufanya kazi ya kuhubiri, kutakatifuza na pamoja na kuchunga. Anafanya na ofisi zile tatu za Yesu, za nabii, kuhani na mfalme. Sasa yeye huyu ndiye amepewa hizo kazi. Na huu upadri tunapaswa kufahamu katika mantiki yake kwamba upadri huu ambao ameupata, tunapongelea padri ama kuhani, una ngazi tatu. Ya kwanza ni ya uaskofu ambao ndio ina utimilifu wa upadri. Afu ngazi ya pili ni ya padri kama yeye alivyokuwa. Hao ndio washiriki wa waskofu, washiriki na wasaidizi wa askofu katika kufundisha, kutakatifuza na pamoja na kufanya uchungaji. Na vile vile daraja ya tatu ni ya wasaidizi. Hawa ambao wasaidizi hao ni mashemasi, ni katika daraja ambao wanaanza nayo mtu kabla hajapewa huo upadri. Kuna ushemasi wa muda ambao wengine wanaopitia kama yao tunaita wa mpito. Amepitia ambao upaswa kupungua miezi 6 ili mtu apewe upadirisho, Na yeye ndiye ameufanya huo akaupitia. Lakini kuna wengine ni mashemasi ambao wa kudumu. Lakini yote hiyo ni daraja ambayo mtu anapewa na Mwenyezi Mungu, na hayo ndio yanamstahilisha katika ukuhani aliopewa. Katika hayo madaraja, maaskofu na mapadri ndio wanaitwa makuhani. Mashemasi hao sio makuhani, labda ni mapadri pamoja na maaskofu, na maaskofu hao ndio wanaotoa daraja ya upadri. Na labda na hili niwaambie, huwa tunaita daraja ya upadri, sio la upadri. Naona mambo mengine huwa tunatumia, lakini labda ningeomba kuwaeleza, huwa ni daraja ya upadri, sio la upadri, ndio wanaopewa. Mzee kuyatumia hayo maneno vizuri, na lile daraja ambalo anapewa huyu mtu kuweza kuhubiri. Mapadri kwanza, yeye kazi yake kubwa ni kuadhimisha misa takatifu ambayo ataiadhimisha mara nyingi katika maisha yake ya kila siku, akimtolea Mungu sadaka kwa ajili ya watu na kwa ajili ya jumuiya nzima. Hiyo kazi ndiyo kubwa ambayo anapewa huyu padri, ambayo na ndugu yetu hapa ataifanya. Upadri vile vile kuna ule ambao tunakuwa nao sote. Kwa mujibu wa ubatizo wetu, kila mmoja anakuwa kuhani ya upadri kwa sababu ya ubatizo. Lakini tunaongelea leo ni upadri wa hierarkia ambao mtu anapewa baada ya kuwekewa mikono na baba askofu, na baada ya kuwekewa mikono vile vile na kusali ile sala ya kuwekwa wakfu. Au mambo muhimu ambayo mtu anapaswa kufanyiwa ili aweze kuwa padri ni kuwekewa mikono pamoja vile vile na ile sala ya kuweka wakfu. Na anayempa padri daraja ya upadri ni askofu mmoja. Naomba ile nilieleze kwa sababu nilisikia watu siku ile yenyewe ya upadilisho walikuwa wanasema yaberu atende kwa abepiskopi bashatu. Kwa kweli sio kweli. Wanasema kwamba leo kwa furaha wamepewa daraja ya upadri na maaskofu watatu. Hapana, ni askofu mmoja ndiye anatoa. Ndio maana hata wakati wa kuweka mikono maaskofu wengine hawakuenda. Maaskofu wanaoweka mikono, kama mtu anapewa daraja ya uaskofu, hapo ndo anakuwepo askofu kiongozi pamoja na maaskofu walau wawili ambao wanasaidia. Kwa hiyo ndio maana na yeye katika kumbukumbu yake ameandika kwamba amepewa daraja ya upadri na Askofu Jovitus Mwijage. Na katika huu upadri atagawa sakramenti mbalimbali. Sakramenti mbalimbali ambazo anatoa, tuna sakramenti ngapi? Kuna sakramenti ngapi?
Saba.
Ehe.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi, kitubio, Pako Mtakatifu, upadre, ndoa.
Basi hizo sakramenti kama tulivyozitaja, sakramenti saba ndio tunazozifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini najua padri ana katika hizo sakramenti saba ni zipi ambazo uweze kuzitoa kati ya sakramenti saba? Ni zipi?
Upadre.
Anatoa ubatizo, anaweza, ekaristi sawa, kipaimara kwa ruhusa ya askofu, na vile vile anaungamisha watu sakramenti ya upatanisho mpako wa vile vile katika kushuhudia ndoa. Labda askofu tu ndiye anaweza kutoa daraja ya upadri, si padri mwenzake. Kwa hiyo hao kusikia kwamba mtu anasema kwa nimewateua, nimeweka mapadri wengine, kama si askofu, haiwezekani kabisa, ni askofu. Na hizi sakramenti ya upadri ambayo mtu anapata, yeye anaanza tangia mwanzoni, tuseme ni maandalizi marefu ambayo binadamu anakuwa nayo, au huyo mteule ambaye anakuwa padri. Tuseme kwamba Mungu anamchagua akiwa tumboni mwa mama yake, lakini hiyo kazi inabidi tunashirikiana katika kuifanya, ikianzia katika familia. Naomba tuwashukuru sana wazazi wake, tuwapigie makofi kwa jinsi walivyoshiriki. Mungu alimteua, lakini na wenyewe wakachochea hiyo karama ya Mwenyezi Mungu aliyoweka ndani. Kwa sababu mtu, kuna wengine Mungu anamteua, lakini wengine tunafanya tunakuwa vikwazo, jambo ambalo sio zuri. Wazazi inabidi tufurahi tukimwona mtoto amekuwa na nia ya padri, inabidi tumtie moyo, tumsaidie kama katekisimu yetu. Ni jambo la faraja kumtolea Mungu walau wanao, na yeye huyu wazazi wake wamefanya kazi hiyo. Tunawashukuru sana kwa kuweza kumlea, kumwelekeza na hatimaye kumfadhili mpaka akaweza kufikia katika daraja takatifu hilo ambalo tulishuhudia akipewa siku ya tarehe 7. Vile vile tunaishukuru hata jamii ambayo imeshiriki vile vile, kwa wale waliomtia moyo, kwa wale waliomwelekeza, na haya mambo akaweza kufanya vema na akafikia hapa. Amepitia ngazi mbalimbali. Tuwashukuru walimu kwa namna moja au nyingine wameweza, walimu wake wa dini, na yeye ni njia ndefu. Kuwa padri sio kitu cha kuibukia tu. Kama unasikia mwingine labda anaibukia anasema nimeanzisha kanisa, nimekuwa na nini hivi, si jambo rahisi. Ndio maana tunasema kwamba hii ni kazi ya Mungu. Kwanza seminari ndogo anaingia vile vile, atasoma mpaka kidato cha 6, aingie falsafa. Kabla ya falsafa aende malezi, aingie falsafa, teolojia. Huo muda wote anakuwa anafanyiwa maandalizi, kwa sababu jambo ambalo atakuja kulitenda ni kubwa sana. Mtakatifu Yohana Maria Vianney anasema kwamba ukubwa wa upadri ambao mtu anapewa ni mkubwa sana. Anasema tungejua ukubwa wa ardhi ya upadri ilibidi tufe. Na siku utakayofahamu, anasema hatufi kwa sababu ya hofu, bali kwa sababu ya upendo. Ni ardhi kubwa sana mtu anayopewa, ndio maana tunasema bila mastahili. Kwa hiyo tukiona wote bado tuko hai hapa, ina maana hatujaweza kufahamu vizuri. Kama unajua kwamba unafahamu vizuri, unapaswa kuwa umekufa. Lakini nyinyi kwa kuwa bado nawaona mko hai, hata na mimi, ina maana hatujafahamu vizuri hadhi hiyo. Katika hadhi hiyo ndio maana mtu ametengwa, kama tunavyosoma katika Waibrania sura ya 5, anatolewa katika watu ili aweze kumtumikia Mungu kwa mambo yanayomhusu Mungu. Anatolewa kati ya watu wengi. Ndio maana tunasema mtu anateuliwa au anachaguliwa. Mungu yeye mwenyewe ndiye anayeona, na ndiyo baada ya kumchagua Anamtia mafuta awakfu. Na sakramenti ya upadri mtu akipewa, ina maana ndio tunasema ni kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Inamtia alama ambaye futiki. Sakramenti zipi ambazo zinatutia alama isiyofutika?
Ubatizo, kipaimara.
Ubatizo, kipaimara na upadri. Na ndio maana ukipewa ubatizo unakuwa umebatizwa moja kwa moja, unakuwa hile, wala haurudii. Kwa hiyo hata ukibatizwa ukaanza kutangatanga, sijui inaenda wapi, sijui inaenda wapi, kama umebatizwa inakutia alama isiyofutika. Na ndio mtu anapakwa mafuta ya Krisma. Zote hizo zinapatwa mafuta ya Krisma. Anayebatizwa utosini, vile vile anayepewa kipaimara anapakwa kwenye paji la uso, na vile vile anayepewa upadilisho anapakwa mafuta ya Krisma katika mikono yake. Huyu anakuwa mpakwa mafuta. Na huyu mpakwa mafuta wa Mungu inabidi tuwe pamoja naye, tumsaidie na sisi kujua huu ukweli wa Mwenyezi Mungu ambao yeye ameutoa kwetu sisi, au mafumbo haya, ili tuweze kumtambua huyo Kristo. Mwenyezi Mungu amemteua, lakini katika uteuzi wake huo anapitia mikono ya binadamu. Mungu anakuita, lakini kuna walezi mbalimbali ambapo na yeye amepitia, ambao wanaweza kuthibitisha kwa njia ya malezi hayo anayoyapata seminarini. Sasa amekuwa padri. Tunapomshangilia tujue kwamba tunao wajibu mkubwa sisi tulio hapa na waumini wote kumsaidia katika kutimiza vema wajibu aliopewa na Mwenyezi Mungu. Katika kutimiza hizo kazi zake, inabidi tumuombee. Tumuombee huyu padri wetu aweze kutimiza vema kazi zake hizo alizokabidhiwa. Na tunajua kwamba hata Baba Askofu siku hiyo yenyewe kamkabidhi kazi yake kama mlezi, vile vile mwalimu na vile vile baba wa kiroho katika seminari. Hii inaonyesha kazi inavyoanza moja kwa moja. Tumwombee aweze kufanya vizuri hiyo kazi. Baba Padri, askofu anapokupa ushemasi anakuambia utangaze neno la Mungu. Na ndio maana anasema kwamba anapopewa Injili kwamba ulisome maandiko matakatifu na uyaamini unayoyasoma na yafundishe unayoyaamini na uyaishi unayofundisha. Hapo ndipo tunavyopaswa kufanya. Tukifuata neno la Mungu tunaweza kufundisha huyo Kristo ambaye alikuja hapa duniani si kutumikiwa bali kutumika. Nimshukuru sana padri wetu mpya. Mungu kamjalia vipaji mbalimbali. Ni mwanamuziki mashuhuri. Hizi do re mi fa sol la ti do ni do si la so nini, yuko vizuri sana. Na achi pale tu na li na za na fi zote anafahamu. Kipaji hicho vile vile amekitumia vizuri kwa ajili ya manufaa mapana ya Mungu. Mimi tulikuwa tunaongea sana, tulikuwa tunapenda mimi na yeye kuliongelea hilo neno kwa manufaa mapana ya kanisa, na ameweza kuonyesha vipaji vyake. Hicho kipaji katika nyimbo, Ziwe matarumbeta, akikalia hilo litu hiyo nani ugandio, unaweza kutetemeka. Huyo padri kipaji amepewa na amekitumia. Nachotaka kuongelea hapa ni kwamba tunapopewa vipaji na Mwenyezi Mungu tuweze kuvitoa kwa ajili ya manufaa ya kanisa lake. Naweza kutamka kwamba Baba Prudence sio mchoyo. Kila alichokuwa nakijua, naweza kushuhudia na mimi kuna mahali tumeishi pamoja, nilifaidika sana na hata jumuiya ilifaidika sana, kwani jinsi chochote anachokifahamu. Ni mtaalamu sana, nimeacha muziki tu, vile vile ni mtaalamu wa kompyuta. Yaliyo mengi amenifundisha mimi, sijui Microsoft, sijui Word, Excel, sijui nini, hayo yote ambayo mnayajua ni wataalamu, na ameweza kuyatumia kwa manufaa. Na ndio maana katika somo la waraka wa pili kwa Timotheo linaposema, Mtakatifu Paulo anamwambia chochea karama iliyoko kwako. Ameichochea na ameweza kuifanya. Na jambo nalokuomba Baba, katika upadiri wako endelea kuchochea. Wengine unaweza kupewa karama lakini usiitoe kwa watu. Mwingine anaficha na watu wanamsifu. Wengine wanasema kwamba usione hapa amenyamaza, anajua mengi. Otambona yesize namanya kuoya kaya kuoya ikikutanga kuoya kiki. Sasa hiyo kwa mfano, wengine wanadhani eti ni unyenyekevu. Kwa mfano mtu kama mimi, urefu wangu ni futi 6, uzito wangu ni kilo 113.2219. Digital ulivyosema, asante kwa kujijibu. Nikisema kwamba mimi urefu wangu ni futi 2, sio unyenyekevu, ni nini? Uongo. Tutenganishe huo mina uongo na unyenyekevu. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo naweza kusema kwamba Baba, endelea kuonyesha vipaji vyako mbalimbali ambavyo umefanikiwa kwa ajili ya manufaa ya kanisa na watu wote wa Mungu. Katika maisha ya kila siku, yeye ameingia upadri. Upadri ni wito, sio kazi. Na kuingia upadri au tu watu wawe mapadri, kama vile watu wanatafuta kusema kwamba niwe daktari, labda niwe mwalimu, labda niwe injinia au nini. Ni wito ambao Mwenyezi Mungu anautoa. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, mtu alifanya tafakari. Alifanya tafakari hiyo tarehe 21 mwezi wa 6 2013 saa 4 na dakika 30 za usiku. Alisema kwamba baadhi ya watu hujifunza au husoma ili wawe matajiri, wengine ili wawe watumishi wa umma, lakini pia wengine husoma ili wapate sifa, kwa ajili ya sifa, jina, naitwa dokta, naitwa nani, inamtosha. Lakini wengine hujifunza ili wajue ukweli, na hilo ni lengo lao tu, wajue kwamba ukweli ni huu hapa. Hata hivyo, wengine husoma ili kuweza kujua ukweli, waweze kujikomboa wenyewe na wengine. Na kimsingi hawa wanaosoma kuwakomboa wengine na wenyewe ndio wamefanya uchaguzi ulio bora.
Kwani mwenye ukweli na mpenda ukweli kila mara ni mwenye hekima. Kila aliye na hekima atatumikia. Hata hivyo hakuna sifa au utajiri vinavyozidi sifa ya kutumikia wengine wote. Kwa hiyo hiyo kutumikia, ukijitoa kama alivyojitoa yeye hapa, mtu kuwa padri anakuwa anatumikia wewe. Hii ilikuwa ni tafakari ya aliyetafakari usiku huyo, alikuwa ni Padri Patrick Tibangayuka Celestini katika kitabu chake cha Overhauling Our Philosophical Reflections for an Integrative Christian Formation. Alitoa hiyo tafakari. Sasa ndugu zangu, huyu amejitoa si kwa ajili ya kutafuta sifa, si kwa ajili ya kutafuta kazi, na si kwa ajili kusoma ili ajue tu, ni ili aweze kuyatoa mafumbo matakatifu. Katika kufanya hivyo, na sisi na kama katekisimu, Kristo analifanya mtumishi wa wote kwa ajili ya wengine, na yeye ndiye anamfuata kama katekisimu inavyosema katika namba 1551. Basi yeye amekuwa mzee. Ukiwa padri unakuwa mzee. Watu wanaitwa mzee kwa mambo mbalimbali, mwingine kwa sababu ya umri, wengine kwa sababu ya cheo, wengine kwa sababu ya mali. Yeye ni mzee wa kanisa kwa sababu ya cheo au kazi aliyopewa, na ndio maana akiwa mzee wa kanisa na Mungu amemshukuru akamjalia aweze kuliongoza kundi lake, na kama yeye mwenyewe alivyoweka katika kauli mbiu yake akisema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 12. Basi utumishi huo alioupewa tuwe pamoja naye kumtolea Mungu shukrani. Vile vile siku ya leo tunapomfurahia padri wetu, naomba tuchochee miito. Miito inahitajika mbalimbali, ya sasa mito mitakatifu kama vile upadri, wengine utawa, wengine makatekista. Tunahitaji katika kueneza neno la Mungu. Hata kama wewe unaweza kumzaa padri, unaweza kusaidia katika huo. Kama tunawashukuru sana kina mama wanaenda kule Rutabo kunyonyesha, na wewe unakuwa umetoa mchango wako mmoja wapo. Kama Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, yeye hakutoka nje kwenda kufanya misioni yoyote, lakini alikuwa anaitwa msimamizi wa misioni kwa jinsi alivyowaombea mapadri. Na sisi jinsi tunavyowasaidia vijana ni mchango unaofanya kwa hao mapadri. Basi tuendelee kuombea mapadri wote waweze kufanya vema ili jukumu waliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Tunao mapadri wetu wapya waliopo hapa, tuendelee kuombea watakavyoanza na hiyo juhudi iendelee maishani mwao wote. Katika kuishi upadri, tuwasaidie, tuwaelekeze waweze kupambana na vikwazo vyote au shida zote ambao wanaweza kwa changamoto mbalimbali katika upadri, wakijua kama kazi hii ni ya Mungu. Na sisi basi tuwe mkono wao wa kuume, tuwasaidie ili waweze kufikisha Hii kazi mbele ya Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hapo mwishoni waweze kumsifu Kristo pamoja na sisi tukapoenda huko mbinguni kushangilia. Tumwombee na huyu padri wetu mpya na wenzake waweze kudumu katika utume wao. Tumsifu Yesu Kristo.